Waweza, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, waweza.
Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 6, Waebrania sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Somo letu lina kichwa kinachosema maombi juu ya ndoa yako. Maombi juu ya ndoa yako. Amen. Neno la Mungu linasema upendo wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kumbukeni hao waliofungwa kana kwamba wamefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sema amen. Na weka utangulizi kidogo kwamba ndoa ni ibada ambayo inabariki wengine. Amen. Ukisema ibada, maana yake unazungumzia uponyaji ambao umefungwa katika kumwabudu Mungu. Sema amen. Ndio maana hii mistari mitatu imebebwa na mstari wa 4 anaposema upendo wa ndugu na udumu. Manake waliobeba upendo wa watu wengine ni wanandoa. Msisahau kuwafadhili wageni, manake ndoa ni watunzaji pia wa maisha ya wengine. Wakumbukeni hao waliofungwa. Ndoa pia inawafungua waliofungwa. Ndipo ule mstari wa 4 anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haleluya. Wanaoheshimu ndoa ni baada ya kuona matokeo ya wanandoa. Ndoa ikidharauliwa, manake matokeo yaliyotarajiwa kwa wanandoa hayajatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anapoolewa ni furaha, mtu anapooa ni furaha, lakini kuna matokeo yanayotarajiwa na ndugu na jamaa na marafiki. Wasipoona yale matokeo mazuri, ndipo unapoanza kuona kelele. Haleluya! Yule mwanamke hafai, yule mwanaume hafai, kwa sababu wewe unapoolewa Hujui kwamba kuna vitu watu wanatarajia kutoka kwako. Ni mawifi zako, kuna kitu wanatarajia kutoka kwako. Ni shemeji zako, kuna kitu wanatarajia kutoka kwako. Lakini ndugu wanatarajia kitu kutoka kwako. Wakwe zako wanatarajia kitu kutoka kwako. Wasipoona ndo wanaanza kusema yule mwanaume hafai, yule mwanamke hafai, kwa sababu wewe ulikuwa unaingia pasipo kujua umebeba mioyo ya watu wengi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ni gharama kubwa kuingia kwenye maisha ya ndoa alafu umebeba mioyo ya watu. Heri uishi bachela kuliko ukaingia kwenye jambo ambalo hujui wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Mwingine anaingia kwenye ndoa, mimi nipate watoto wangu wawili tu imetosha. Mwingine anaingia kwenye ndoa, nipate watoto wangu watatu tu imetosha. Kumbe ndoa ni zaidi ya mume wako, ni zaidi ya watoto wako. Sema amen. Mimi ndani yako kama Mungu anaweza akakuonyesha uzito wa jambo, ni rahisi kuomba vile ambavyo hujawahi kuomba. Ndio maana wengine wanaingia kwenye ndoa, anawaza kutafuta sare, anawaza mapetsi, anawaza stepu, lakini hajawahi kuwaza hata siku moja kwamba yani nikisha tu valishwa pete pale na nikishapewa mke, nimepewa mume, nimepewa wajibu ambao nahitaji Mungu anibebe peke yake. Sema amen. Jambo la kwanza, mgawanyo wa kiutawala. Mke ni nafasi, mume ni nafasi ambayo Mungu anakupa. Ndio maana Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatie kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, vile vile apataye mume apata kitu chema. Lakini Biblia inasema ajipatie kibali kwa Bwana. Kwa mke ni nafasi, mume ni nafasi, lakini hii nafasi Mungu ameiachilia kwa mtu. Lakini pia ndani ya hii nafasi Mungu ameweka mgawanyo wa madaraka. Haleluya! Au mgawanyo wa utawala. Kuna mahali nafasi ya mwanamke inatawala, kuna mahali nafasi ya mwanaume inatawala. Sema amen. Lakini ndani ya hii nafasi Mungu ameachilia sikio, lakini pia ameachilia jicho, kwa sababu ili utawale kuna vitu ambavyo unahitaji uvione. Kabla hujaolewa ulikuwa uvioni, kabla hujaoa ulikuwa uvioni, lakini ukishaolewa tu kuna macho yanafunguliwa. Sema amen. Ambayo yanakusaidia kukaa kwenye nafasi. Kuna sikio linafunguliwa. Ukiwa hujaolewa hilo sikio hauna. Amen. Kwa sababu huna utawala, huna nafasi, kwa huwezi kusikia, huwezi kuona. Ndio maana mtu akiwa nje ya ndoa ni rahisi kuona aliyoko kwenye ndoa anakosea. Subiri na wewe uingie kwenye ndoa. Haleluya. Kama hujaoa ni rahisi kuona labda ni kaka yako anakosea. Subiri uingie kwenye ndoa, utaona makosa yale yale aliyokuwa anakosea labda ni dada, na wewe ndio unayakosea. Unaona makosa yale yale aliyokuwa anakosea kaka, na wewe ulikuwa unakosea, kwa sababu ni nafasi ambayo unapoingia ina vitu vyake vipya ambavyo kabla hujaolewa, kabla hujaoa ukuwa navyo. Sema amen. Katika Kristo sema amen.
Lakini mke ni cheo, mume ni cheo. Angalia kwenye ile Zaburi ya 62 mstari wa kwanza. Zaburi ya 62 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema hivi. Zaburi ya 62 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake. Hufurahia uongo, kwa kinywa chao bariki, kwa moyo wao ulaani. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio ile nilikuwa nasema mtu akiingia kwenye ndoa kuna vitu upande wa mwanamke wanatarajia, upande wa mwanamke wanatarajia vitokee. Wakishaona hakuna matokeo, kati ya vita mojawapo ambayo inainuliwa kwa haraka sana ni kukuondoa kwenye nafasi kama mume, ni kukuondoa kwenye nafasi kama mke. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hivi, na hii vita wengi wameshakutana nayo, kwa sababu panafika mahali unaona ndugu wa upande wa mume hawakuelewi kabisa. Panafika mahali unaona ndugu wa upande wa mke hawakuelewi kabisa, kwa sababu kuna kitu walikuwa wanatarajia. Haleluya! Ndio maana ukishakuwa mke, ukishakuwa mume, jifunze kujikosoa, kwa sababu kwenye jicho sasa la nafasi utakuwa unaona udhaifu wako, utakuwa unaona changamoto zako, ili sasa upate nafasi ya kuziombea mbele za Mungu aliye hai. Sema amen. Sasa Biblia inasema Sara akaona. Kwa nini aliona? Nafasi kama mke ilimpa kuona kitu ambacho sio sahihi kwenye utawala wake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu jicho la kwako kama mke kwenye ndoa au kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa kama mke lisipoona, uko uharibifu ambao huwezi ukapambana nao kwenye ndoa yako. Kwa sababu ili ndoa yako iwe salama, lazima jicho lako liwe linaona. Kwa sababu jicho lako lisipoona, unaweza ukakaa na uharibifu kwenye ndoa na usijue umekaa na uharibifu kwenye ndoa. Ndio maana msichana wako anapoolewa, cha kwanza mwombee macho yatakayomsaidia kukaa kwenye ndoa, ili uharibifu usije ukamvuruga kwenye ndoa yake. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Usimnunulie tu vyombo, hakikisha Mungu anakusukuma, achilia na sadaka ambayo itakupa kuona, kwa sababu vita iliyoko sasa kwenye ndoa ni kwa sababu watu wanakaa kwa sababu ya vitu, lakini hawana nyenzo, hawana vitendea kazi vinavyowasaidia wakae kwenye ndoa. Kwa sababu Sara alikuwa na jicho ambalo mume wake hakuwa nalo kwenye ndoa. Lakini siku moja Biblia inasema mtoto amezaliwa, amekuwa, ameachishwa kunyonya, lakini akaona mwana wa mjakazi akimdhihaki Isaka mwanaye. Biblia inasema huyu mama ndani yake alisemeshwa kwamba ili uharibifu usiendelee kukaa juu ya mtoto, aondoke huyu mjakazi na mtoto wake. Biblia inasema huyu mama alimwambia mume wake. Biblia inasema Ibrahimu alikasirika, Ibrahimu alichukia. Biblia inasema wakati ameona Ibrahimu amechukia, Mungu akamfuata Ibrahimu akamwambia, kila Na mtoto wake wanaondolewa nyumbani, na unamuona yule Mungu anaitwa Mungu wa Isaka. Mpaka Mungu anaitwa Mungu wa Isaka, kuna gharama ambayo Sara alikula hapo, lakini hiyo gharama ilitokana na jicho la nafasi. Sema amen katika Kristo, sema amen. Kama una uhakika ni Mungu amekupa mume wako, kama una uhakika ni Mungu amekupa mume wako, kuna vitu mume haoni lakini mke anaona. Kuna vitu mke haoni, Mungu anaona, kutokana na uaminifu wa kila mmoja aliyoko kwenye ndoa na Mungu. Unaweza kukuta mume ni mwaminifu na Mungu kwenye ndoa yake, au mke ni mwaminifu na Mungu kwenye ndoa yake. Uwe na uhakika Mungu ataachilia macho ya kuona kuondoa uharibifu. Sema amen katika Kristo, sema amen.